That if one police officer, if one priest, if one mjumbe has broken the law, we cannot condemn the entire police force, the entire clergy ama wajumbe wote. Kwa sababu ndio nasema watu wengine msituletee, tuheshimu polisi wetu, wale ambayo wamevunja sheria wakabiliane na sheria kama individuals. Watu wanaanza kucondemn watu kwa njia ya kikabila. Mwizi anaitwa mwizi na mhalifu anaitwa mhalifu, hana kabila. Na ndio sababu mimi nikiwa mjumbe ya West Mugirango, I want to thank our security system ya Nyamira County kwa kuwa watu wanyenyekevu, watu mnatii sheria, watu mnashirikiana na wananchi na watu mnatusaidia kukabiliana na uhalifu. Hey, that if one police officer, if one priest, if one mjumbe has broken the law, we cannot condemn the entire police force, the entire clergy ama wajumbe wote. Gosebono mboromo omosali no omosaria tu wanaanza kucondemn watu kwa njia ya kikabila. Mwizi anaitwa mwizi na mhalifu anaitwa mhalifu, hana kabila. Na ndio sababu mimi nikiwa mjumbe ya West Mugirango, I want to thank our security system ya Nyamira County kwa kuwa watu wanyenyekevu, watu mnatii sheria, watu mnashirikiana na wananchi na watu mnatusaidia kukabiliana na uhalifu.
Sasa anataka kuongea kama Mandela, mtu mwenye ako na shida. Nilisikia akiambia naibu ya rais ya kwamba ako na soprano. Unajua Wakisii wengi mnakuanga na soprano, ni sawa, lakini heri ukuwe na soprano, heri ukuwe na ukose bass kuliko ukose akili kama Gachagua. Heri ukose bass ni sawa, utang'ang'ana, utasema kenye utasema, lakini ukose akili ni tabu kubwa sana. Asanteni sana kama mama Mbiamore Nyasaye abaseseni.
Asante. Inabeba Mkisii, tumbo ya mama pia inabeba mzungu kama huyu investor huyu. Yaani namna gani? Na ukipatia mama pesa, unajua mtoto ataenda shule. Na hakuna mtu muhimu kuliko mama, sababu mama anabeba mtoto kwa tumbo, mama anabeba mtoto kwa mgongo, hata usiku mama anabeba wazee hawa, ama wambebi, si wao mnabeba watu hapa. Watu wa Nyamira, nasikia mnaambiwa ya kwamba ati kuna serikali ingine hapo mbele inakuja. Mimi nataka niulize wamama mko hapa, wewe ukiwa na mzee kwa nyumba, kwa bedroom, na ule mzee ambaye unaota tutapata, nani ndio mzee wako? Nani ndio mzee wako? Si ni ule wa bedroom. Hata ukiota tutapata huyu mzungu, utawahi mpata, maybe utampata mbinguni. Sasa sisi kama nchi ya Kenya, rais ambaye tuko naye wakati huu anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa William Samoei nani? Si ndio rais wetu? Wale wengine wanatuambia serikali ya kesho, hiyo ni serikali ambayo maybe itakuja kama tumeenda mbinguni, lakini serikali ya sasa ni ya William Samoei nani?
Sisi kama watu wa Nairobi hatutaki uchochezi, tunataka amani Nairobi. Tumefunga vijana wetu vizuri, si mnajua Kibra ni nini na mnaona vile imetulia. Hatutaki watu wengine wakuje walete kisirani hapo ndani ya Nairobi. Tunakemea yule yoyote atakuja Nairobi akuje na amani, na hiyo tutakaa vizuri.
Maneno tunasikia ya Wednesday ya kusema ya kwamba kuna watu wanapanga mikutano ya kukuwa na vita. Sisi kama jamii ya Omogusii, sisi ni watu tunapenda kuchapa kazi, si ndio? Hatutaki pali ambapo watu wanapigana. Vijana wenzangu, nataka kuwaeleza tafadhali, msikubali kutumika vibaya, si ndio? Msikubali kutumika vibaya. Wacha tukae pamoja, tukae kwa amani, tusupport serikali, ndio sisi kama Abagusii pamoja na kila mtu hii Kenya Tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na maendeleo, sisi wote tupate kitu. Erebuya gose erebobe. Erebuya gose erebobe. Mbia nakwana gose bobe.
Tufanye kazi kwanza. Hii siasa ya 2027 ikifika hiyo wakati tutakunja shati, tuingie barabarani, tunyoroshane na yule mtu ya Kotikombo. Mnajua yule mtu ya Kotikombo? Mtu ya maneno machafu, yule mtu wa mdomo chafu, yule mtu ya sura mbaya, ule mtu wako na sura mbaya sana. Na mimi nataka kuambia wanawake, nyinyi pia mnapitianga shida za zingine, lakini sisi tutashirikiana na nyinyi tuhakikishe Kenya yetu imeweza kusonga mbele.
Kwendeni huko. You must respect the Kenyan constitution and the Kenyan people. Nyinyi mmekubali namna hiyo? Mnawaambia hamtaki vita. Hamtaki vita. Haswa next week, ile kitu wamepanga next week Nairobi. Hatutaki sisi vita, tafadhali. Tumechoka kabisa. Hata vijana wamesoma wamechoka kutumika. Borabu si namna hiyo. Hii Kenya tumepitia challenges mingi sana. Kitu cha kwanza tunapenda kuambia Wakenya ni kwamba tafadhali tupendane. Hii maneno ya chuki, uchungu, hasira, ubaya, tafadhali tuiache. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanajiita viongozi kutoka ile mlengo ingine, ambao kila siku maneno yao ya kuzungumza ni chuki, ya kusema kwamba kwa sababu tunawakumbuka wakiwa uongozini walisema, oh, mlima, viongozi wa mlima. Sisi watu wa Borabu, watu wa Nyamira, kwa sababu hatuna mlima, tulikuwa na struggle sana kupata uongozi, kufikia karibu na uongozi. Saa hii umeanza kukumbuka sisi, umeanza kutuita cousins. Lakini ndani ya hiyo term yako ya cousins, ile kitu ambayo mnafanya ni kuchochea. Last week mlichochea, na tunajua kuna njama ya kuchochea next week in the name of makumbusho ya 25th June. Wale viongozi ambao walienda kotini, wengine ni wabunge sitting, especially the two sitting MPs ambao mlienda kotini mkapata anticipatory bail wakati mlipanga uchochezi last year, watu wakaumia. Sasa hivi nasikia mmejipanga tena kupanga uchochezi next week Nairobi, ati mseme ya kwamba Wakenya sijui hawa wachapane na hawa, hawa wachapane na hawa, muibie watu maduka. Tunawaambia this time it will not be business as usual. Maneno ya kupanga vita, hawa watu wa Borabu wanajua vita ni kusema nini. Wanajua 2007 vile kulikuwa, na wanajua watu vile waliumia. Na sisi kama hii jamii yote ya Gusii na Kenya, kwa sababu watu wetu wako Kenya mzima, tunaambia wale viongozi wa kupanga njama ya vita, tunawaambia shetani ashindwe. Wacha kupangia watu wengine vita. Watoto wetu wako kila mahali. Sasa mmepanga vita. Every day you are holding meetings kupanga juu ya next week. Ati Wednesday, ati kutakuwa na vita Nairobi. Ati mtazunguka Nairobi muibie watu maduka, ati mtazunguka Nairobi muibie watu masimu zao. Mnatumika na ule mtu mmoja wa koti kubwa. Mnatumika na ule mtu mmoja ambaye hana heshima kwa mtu yeyote. Saa hii ana invest in violence. Umekosa all channels. Ile imebaki ni violence. Unataka kuunleash militia. Tunakwambia we are watching you, and this time round you will not escape. Not a single individual is going to lose life because of you. Not a single individual is going to lose business because of you. Ile njama mmepanga next week, sisi hapa Borabu tunawaambia shetani afanye nini? Wasipange vita. Hata hapa sisi tuko na amani. Angalia, wananchi wako na amani, wanasikiza viongozi wote. Si nyinyi mko na amani? Ile kitu hatutaki ni vita Kenya hii, because we are all over. Whatever you are doing, including those MPs wawili ambao mko na anticipatory bail. Tunajua mkutano mlihold yesterday. Tunajua mkutano mlifanya on Friday. Tunajua mkutano ambao last week on Friday, ile mlifanya Wednesday. Tunaijua. This time round hamtoboi, tunawakamatia chini. Hamwezi leta fujo Kenya hii ati kwa sababu oh. Kwani nyinyi peke yenu ndio mnajua vita?
Kwa hivyo mtu yeyote akitaka kuchezea amani yetu, we shall defend it with each and every ounce of energy that we have. Sababu amani has no alternative in our country. Nimefanya kazi na Mzee Moi, nilifanya kazi na Mzee Kibaki, nilifanya kazi na Mzee Raila, nilifanya kazi na Uhuru tukiwa kwa cabinet.
Ya Mzee Kibaki. Na wakati huo wote hakuna wakati tunaweza kusahau kama 2007 ambayo watu walileta mchezo mchezo kwa siasa. Hata hapa Borabu mlikuwa na shida kweli, Rongo? Watu walipigana, tukapoteza watu, tukakaa Serena. Mimi kutoka hapa tulikuwa na mzee Ongeri, Mutula Kilonzo, rais wa sasa William Ruto, tulikuwa na James Orengo, tulikuwa na Martha Karua. Tukaketi tukasungumuza kuleta uwiano na amani katika nchi yetu. Ameongea maneno mengi na kubaliana nayo ya kuunganisha Wakenya, ya kukemea ukabila, ya kuleta watu pamoja, ya kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inabaki united and peaceful. Tunaleta salamu za kila Mkenya mwenye heri njema, tukiambia ndugu zetu wote, hakuna Mkenya ambaye ako adui wa mwingine, na wale ambao wanataka kuleta uadui katika siasa tunawaambia waache hiyo story. Don't be drawn into conflicts that are not yours. Don't hate people you don't even know. Don't hate people who have not even wronged you. Focus on our country. Ndio tunasema kule Nairobi, wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build lives. Mtu ana duka moja kidogo, ako hapa na stoko yake ya 100,000, munaleta furugu, vijana wanakuja wananyakua yote, wanaenda. Insurance hailipi, mambo ya fujo. So you have crippled somebody who has struggled so much to be somebody. Ndio tunasema nchi yetu hii, hata mapolisi wetu, we can't use an incident of one policeman to condemn the entire police force. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha tuko na amani.
Wako. Asante kwa siku ya kipekee, wageni wetu ambao tumekuwa
Wako ukaonekane kwetu sisi sote. Tuomba uwe pamoja na
Basi tuweza keti.
Tu Moses WETANGULA, kwaya yetu ya Kidini Calvary PAG.
Wale watu walioko karibu na hema ya waheshimiwa,
Gender based, songe nyuma kwa sababu ya waves na mic.
tafadhali turudi katikati ya uwanja wenye wamevalia stop gender based, tusonge nyuma tafadhali, tusonge kabisa nyuma.
Songe nyuma kidogo tafadhali. Nyuma kidogo tafadhali kutoka hapa.
Alafu MC number 2, watu wetu wa media nyote, ningeomba mkuje upande huu.
Media tuje hivyo kwa
Watu wote wa media tuje upande huu tafadhali, sisi wote tafadhali.
kindly let's observe the directives.
Thank you kwa kutii. We need to have order. Anyone karibu na hema ya waheshimiwa tuondoke. Wale tulioko karibu na magari turudi katikati ya uwanja. Naomba tafadhali.
Wakimaliza our women rep Mheshimiwa Jerusha Momanyi pamoja na jopo lako lote la wageni. God bless you for what you've done. Economic empowerment, that is the way to go. Wote ambao wako hapa mchukue nafasi zenu na tunawakaribisha. Mgeni wetu wa heshima St. Patrick Ensa. DJ tunakusubiri.
Sasa tuko na Papa wa Roma leo one on one. And we have five trees. We'll take five. Thank you. Let's give him a clap. Yeah? Zozoro you. Kwetu na.
Pamoja na Mheshimiwa Osoro, tunakupenda sana. Tafadhali sikubali tusonge nyuma, tafadhali songe tu nyuma kwa.